Mimi sio balozi wa Asas. Mimi ni mwanafamilia wa Asas. Sisi ndio tumemwajiri aje awe mwongeaji kwa sababu ana mdomo sana. Na tunashukuru kwa niaba ya Asas, unafanya kazi vizuri sana kakaangu. Unaongea sana, unafanya kazi vizuri sana. Ila yale maongezi yaende uwanjani sasa mwe mnashinda. Asante sana. Haji aliongelea kuhusu kubaguliwa kwa rangi, hata mimi alinikuta. Yalinikuta kwa sababu hata kwenye familia yetu sisi hakuna mchekeshaji. Nilivyozaliwa mimi ikawa kama kituko pale Ocean Road, kamera zilikuwa nyingi, lakini ukiwa wa ajabu lazima utakuwa na tofauti pia moyoni. Pia ningependa sana wanasiasa hapa mmekuja mnapongezana tu, mkuu wa wilaya ya Pangani, lakini na sisi tumefanya kampeni mmetusahau. Mkuu wa mkoa hajatutaja. Wanasema Mheshimiwa Mavunde mkuu, mbunge wa Dodoma, afu naangalia tena unachungulia hivi. Mheshimiwa Rais anatuangalia pia. Lakini ndio tuko kwenye mkoa wako, tutafanyaje sasa eh? Kwa niaba ya wenzangu Steve Nyerere hawezi kuongea mimi nikiwepo. Sisi tunashukuru pia kwa mwaliko kama huu. Unajua kiukweli zamani wachekeshaji tulikuwa tunaonekana hatuna maana, ndio maana sasa pia tuna hasira. Lakini hapa Hyatt tulikuwa tunafuata nini? Hebu fikiria. Hata hapo wenyewe mlinzi anakuambia nambari 2, shusha vioo vya gari. Jamani vipi? Shusha, hebu kwenye buti kuna nini? Yaani unaonekana wewe kama sio mtu ambaye una umuhimu kwenye jamii. Nashukuru sana Haji umezindua perfume na sisi tunajipanga pia kuzindua vitu vingine. Diamond una walinzi, mimi natafuta waganga. Kiukweli siwezi kuwalisha wale mababa wanne, mimi niwalishe. Napenda walinzi, ila nafikiria sasa nikifika hotelini mimi naweza nikasema chips kidogo na paja la kuku. Haya wale baba wanabeba vyuma. Awali ugali wale. Kwa nikaona nitembee tembee, ngoja mimi nitatafuta tu waganga. Kwa niaba ya EFM Radio Asas tunashukuru sana kwa mwaliko wetu. Niko na Doki na watambulisha samaki yenyewe mwezi kuongea wote. Niko na msichana ambaye yeye anahisi ni mzuri kuliko wote na pia ni mzuri, Queen Darleen, makofi kwake. Mzuri sana. Tuko na meneja ambaye mmeona zamani mimi nilikuwa najua unasimamiwa na mzungu ndio unakuwa na mafanikio. Lakini makofi mengi kwa salamu, ni Mswahili tu. Mpogolo huko. Babu Tale naye ni mganga wa fitna, meneja wa fitna. Dada sikujui. Who are you by the way? Okay, tunafurahi jamani. Mheshimiwa pia mkuu wa mkoa, issue kama hizi ulisema siku bwana, wasanii hebu tukutane Hyatt. Kuna watu hawajabadilisha vyakula. Mimi nakwambia kuna mtu anakula kande mpaka anafanana nazo. Tunapokuja hapo unabadilisha kidogo, ukikaa na Shabaraka umegusa pale nani kidogo, umekunywa sasa kidogo, umegusa sambusa, unakaa na Faraji wa sasa unabadilisha mawazo, balozi wa Uturuki. Hai mheshimiwa. Visa bure.
Asante sana Mpoki, lakini
Angalia usalama wangu. Jebi njoo. Njoo bwana, mbona unakataa kazi yako? Kwa niaba ya Haji Manara, Jebi njoo kazini. Si wasanii wa Bongo Movie tunamshukuru sana Haji Manara. Hajachagua, hajabagua, na sisi ni ndugu yetu. Na bahati nzuri tuko ofisi moja, na tulipoambiwa kwamba Haji ndio balozi, tukasema ngoja tumsupport, na kaonyesha kweli sisi tulikuwa tuna changamoto ya kuzidiana naye. Lakini tunasema kwamba Haji ni zaidi ya, na mimi kwangu Haji sio albino. Kuna watu wapo wa kawaida kabisa hivi, lakini hawana akili kama ya Haji. Haji ni zaidi ya binadamu, ni mtu mwelewa na ana uwezo mkubwa wa kufikiri. Kwa hiyo tunakuunga mkono, na mimi nataka proposal yako tu ya perfume ninunue kwa bei gani? Niko vizuri sasa hivi. Na wewe kama mnavyojua, watu wafupi ndio wanaongoza kifedha duniani. Kwa hiyo kwa niaba na mimi kama balozi mdogo wa Asas na ni mwanafamilia, naomba Haji uniletee proposal. Kama kuna maisha nyumbani yanateteleka au for everything, nitanunua perfume zako zote au logo ya perfume, na leo nitaanza na nitatoa nusu ya fedha hapa, si mambo ya labda kama umetembea na kitabu cha cheki. JB anacho. Kwa hiyo tutamaliza hapa hapa. Asante sana.
tumekuzoea kwa ahadi, lakini.